Je, umemaliza kidato cha nne na ungependa kuwa mwandishi wa habari nguli na mtangazaji maarufu? Kama jibu lako ni ndio, waone sasa chuo cha uandishi wa habari kwa vitendo, yani Practical School of Journalism. Practical School of Journalism ni chuo bora na chenye vifaa vya kisasa na usajili kamili wa NACTE. Chuo kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. PSJ ni chuo kinachomilikiwa na kuendeshwa na waandishi wa habari wa kongwe hapa nchini Tanzania. Chuo kinatoa mafunzo katika kozi zifuatazo: uandishi wa habari, yani journalism and mass communication, utangazaji wa radio na TV, yani radio and TV broadcasting, upigaji wa picha za video na picha za mnato, graphics designing, public relation and marketing na full DJ course. Chuo kipo Dar es Salaam, maeneo ya Sinza madukani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0764 377 747 na 0719 406 048. Practical School of Journalism. Practice makes perfect.
Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa saba na ni tarehe ya mwisho ya mwezi wa saba. Leo ni tarehe 31 mwezi wa saba 2024. Jina langu ni Ada Eligo na muda huu ni kipindi cha Yaliyojiri Magazetini. Kama ilivyo kawaida, ninakupitisha ndani ya vichwa vya habari vya magazeti. Na leo nina gazeti Tanzanite, Fahari Yetu, Nipashe, Uhuru wa Machinga, Mwananchi pamoja na Habari Leo. Katika magazeti hayo nitakupitisha kipi kimejiri ndani ya vichwa vya magazeti hayo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti Tanzanite, habari kuu ni Waziri Mkuu afungua mkutano wa kimataifa wa rasilimali watu katika sekta ya afya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine pia inapatikana ukurasa huo huo wa 3. Dr. Biteko awakemea watumishi wanaokwamisha wafanyabiashara. Ni amewakemea kivipi? Jipatie nakala yako ya gazeti Tanzanite. Lakini vigogo ACT Wazalendo Chadema Lindi watimkia CCM. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Kwa upande wa gazeti Tanzanite nitakuwa nimetia nukta. Haya ni machache kati ya mengi. Nikiendelea na gazeti Fahari Yetu, habari kuu, Dr. Biteko awakemea watumishi wanaokwamisha wafanyabiashara. Habari nyingine hapa inapita pita kwenye macho yangu, vigogo ACT Wazalendo Chadema watimkia CCM. Habari hii pia inapatikana gazeti Fahari Yetu ukurasa wa 3. Nikimalizia na habari hii, serikali kudhibiti madaktari wanaofanya part time, amesema Ummy Mwalimu. Kwa upande wangu nilikuwa sijui kama hata kuna madaktari wanafanya kazi part time, nilikuwa najua ni walimu peke yake, kumbe hata madaktari wapo. Ukitaka kujua undani wa taarifa hii, jipatie nakala yako ya gazeti Fahari Yetu. Nimeachana na Fahari Yetu nikiendelea na gazeti wa Machinga. Habari kuu, Balozi Nchimbi aipukutisha kafu na ACT mkoani Lindi. Aipukutisha kivipi? Nakala yako ya gazeti wa Machinga inakuhusu. Habari nyingine, Ulega asema bandari ya uvuvi Kilwa kuzalisha ajira 30,000 kwa vijana. Ajira hiyo Ulega amesema bandari ya Kilwa kuzalisha ajira 30,000. Sasa ni fursa kwa vijana wa Lindi kuchangamkia ajira hizo. Lakini Dr. Biteko azindua sera ya taifa ya biashara. Ni sera gani hiyo Dr. Biteko ameizindua? Jipatie nakala yako gazeti wa Machinga ili upate kujua undani wa habari hii. Nikimalizia na taarifa hizi, Profesa Mkenda aweka jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha ufundi Arusha. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lakini wadau wafunguka uchaguzi wa TRC na wataja sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi ni zipi? Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga. Kwa upande wangu nitakuwa nimetia nukta gazeti wa Machinga na nikiendelea na gazeti Habari Leo. Habari kuu, faida lukuki treni za SGR. Ni faida gani hizo lukuki ambazo zinatokana na treni ya SGR? Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo. Lakini hapa itaimarisha uchumi na soko la ndani na kuongeza pato la taifa. Mizigo ya malori 5,000 kusafirishwa kwa kumradhi. Mizigo ya malori 500 kusafirishwa kwa mipigo na bandari Kicheko. Mizigo ya malori 500 kusafirishwa kwa mpigo na bandari Kicheko. Bandari inachekelea. Inachekelea nini? Ukurasa wa 2 una undani wa taarifa hii.
Lakini hapa kuna habari nyingine, Zanzibar yaja na mageuzi makubwa ya elimu. Ni mageuzi gani hayo makubwa ya elimu? Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini hapa Dr. Biteko asema sera ya biashara iongeze thamani ya bidhaa. Sera ya biashara iongeze thamani ya bidhaa. Je, itaongezaje thamani ya bidhaa? Habari hii inapatikana katika gazeti Habari Leo. Kuna taarifa nyingine hapa, serikali yaimarisha nguvu kazi ya sekta ya afya. Imeimarishaje kivipi hiyo nguvu kazi katika sekta ya afya? Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini Kinana amwaga sifa utiifu na uaminifu. Kinana amemwaga sifa utiifu na uaminifu kwa nani? Ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo ina undani wa taarifa hii. Lakini Samia kufanya ziara Moro siku 6. Hiyo ziara itahusiana na nini na ni kwa nini amefanya ziara hiyo kwa siku 6? Nakala yako ya gazeti Habari Leo inakuhusu upate kujua undani wa taarifa hii. Nikimalizia na taarifa hii, meli yatua bandari ya Tanga na magari 300. Nimehitimisha katika gazeti Habari Leo na nikiendelea na gazeti Mwananchi. Huyu kumrisi Kinana CCM ni nani huyu ambaye atamrisi Kinana CCM? Nakala yako ya gazeti Mwananchi inakuhusu ili ujue undani wa taarifa hii. Lakini Mpina awakomalia Bashe na Dr. Mwigulu na kamishna TRA. Mpina awakomalia Bashe, Dr. Mwigulu na kamishna wa TRA. Amewakomalia kwa sababu gani? Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Siku 374 za Kinana CCM kujiuzulu na kuombwa kurudi. Siku 374 za Kinana CCM kujiuzuru na kuombwa kurudi. Kwa nini ameombwa kurudi? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kujua kipi kimejiri katika taarifa hii. Uchaguzi wa serikali za mitaa, kipimo cha 4R za Samia. Kwa nini kipimo cha 4R za Samia? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi ili ujue ni kipi kimejiri katika habari hii. Serikali kuwadhibiti madaktari wa Deiwaka. Itawadhibiti vipi? Kwa nini? Na kwa nini madaktari wa Deiwaka wapo? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi upate kujua undani wa taarifa hii. Kwa upande wangu nitakuwa nimetia nukta gazeti Mwananchi, lakini naendelea na gazeti Uhuru. Na nikiendelea na gazeti Uhuru, habari kuu ni Majaliwa awapa neno wa Tanzania. Ni neno gani Majaliwa amewapa wa Tanzania? Gazeti Uhuru linakuhusu ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Mwitikio mkubwa wa usafiri wa SGR ni mwitikio upi na ni ukubwa kivipi huo mwitikio? Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Nikimalizia na taarifa hii, Masauni amesema upotevu wa watoto usitumike mtaji kisiasa. Sasa utatumikaje mtaji kisiasa? Jipatie nakala yako gazeti Uhuru. Na haya ni machache kati ya mengi katika gazeti Uhuru. Na nikiendelea na gazeti Majira, habari kuu ni Samia kuandika historia za kuzindua safari za SGR. Na azindua safari za SGR kesho na kuifanya Tanzania nchi ya kwanza Afrika na ya 5 duniani kwa mtandao mrefu wa zaidi wa reli SGR na kubeba tani 10,000 za mizigo kwa mkupuo. Wow, hili ni jambo zuri kwa Tanzania kuwa ni nchi ya kwanza na nchi ya 5 duniani. Jamani, Tanzania tunaendelea, uchumi wetu unakuwa, tumpongeze mama, anaupiga mwingi. Lakini nikiendelea na taarifa nyingine, wafanyabiashara Moshi waliamsha wakikumbusha ahadi za Makonda. Wafanyabiashara Moshi waliamsha wakikumbushia ahadi za Makonda. Makonda aliwaahidi ahadi gani wafanyabiashara hao? Jipatie nakala yako ya gazeti Majira ili uweze kujua ni kipi kimejiri katika taarifa hii. Wafanyabiashara wawekezaji Tanzania na China wateta da. Wafanyabiashara na wawekezaji Tanzania na China wateta da. Wameteta jambo gani wafanyabiashara hao na wawekezaji wa Tanzania pamoja na China? Jipatie nakala yako ya gazeti Majira katika ukurasa wa 4 utapata kujua undani wa taarifa hii. Meli kubwa ya mizigo yatia nanga bandari ya Tanga. Nimehitimisha na taarifa hiyo katika gazeti Majira na nikihamia katika gazeti Nipashe, na tumaini hili litakuwa ni gazeti langu la mwisho ndani ya yaliyojili magazetini katika siku ya leo. Habari kuu, maporomoko ya Hanang yachochea ukuaji tatizo la afya ya akili. Je, haya maporomoko ya Hanang yamechocheaje tatizo la afya ya akili?
Tatizo la afya ya akili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Lakini kuna habari nyingine, ripoti maalum uhaba wa walimu na uchakavu wa majengo janga sugu kwa taifa. Hili ni janga sugu kwa taifa, uchakavu wa majengo na uhaba wa walimu. Je, ni janga sugu kivipi? Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Vurugu zaibuka ugawaji wa vizimba soko la Tandale. Zimeibuka kivipi? Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Meya Jacob na Malisa wakana kukamatwa na polisi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lakini kuna taarifa nyingine, wahalifu wa unyanyasaji kijinsia na ukatili wa watoto kutengwa. Watatengwa kivipi? Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti Nipashe. Nikimalizia na habari hii, wafanyabiashara maduka wagoma kodi ya pango. Wafanyabiashara na maduka wagomea kodi ya mapango. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Kwa upande wangu nitakuwa nimetia nukta ndani ya yaliyojili magazetini katika siku ya leo. Ulikuwa nami Ada Eligo, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Tanzanite TV.